Wewe si mfanyabiashara? Nataka tushirikiane kuongeza wateja kwenye biashara yako. Msimu huu nina punguzo kubwa kwa wapambanaji wenzangu wanaotaka tangazo la sauti kwa ajili ya spika za ofisini au spika za barabarani. Wale wauzaji wa viwanja Kibaha, Mpiji, Bagamoyo mpaka Chanika tunajuana, na wale wa matangazo ya mitandaoni sijawatupa. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0765535982 na tangazo lako utalipata haraka bila ya kona kona. Mnamo tarehe 22 Agosti mwaka 1986, mwanaume mmoja aitwa Emmanuel Mbi ambaye ni daktari alikuwa akitokea mji unaoitwa Wum huko Cameroon, ambako alikuwa akifanya kazi katika kituo fulani cha afya, akawa akielekea kijijini kwao kunakoitwa Nyos. Ilikuwa ni siku ya kawaida tu kama ilivyo siku zote, lakini kadri alivyoanza kusogelea kijiji cha Nyos, safari ilianza kuonyesha upekee wake. Akiwa karibu na kijiji, Dr. Emmanuel alimwona swala amekufa njiani. Dokta akamfunga kwenye baiskeli kwa ajili ya matumizi ambayo yeye mwenyewe ndo anafahamu, lakini kadri alivyozidi kusogelea kijijini, alianza kuona mifugo mingi imekufa. Hili halikuwa jambo la kawaida. Dr. Emmanuel akaanza kupata wasiwasi, lakini alipofika kijijini alikutana na jambo ambalo asingesahau maisha yake yote. Wanakijiji wote walikuwa wamekufa, wengine wakiwa wamekaa kwenye viti, wengine wamelala na wengine wakiwa vichakani. Ni kama walikuwa wameuawa na kitu fulani. Lakini alipoangalia miili yao hakukuwa na alama yoyote ya kujeruhiwa. Haraka sana Dr. Emmanuel ikabidi arudi mjini Wum kutoa taarifa kwa mamlaka, na huo ndio ukawa mwanzo wa kisa hiki cha ajabu. Maswali ni mengi, lakini kubwa zaidi ni nini kiliwaua wanakijiji zaidi ya 1700 na mifugo zaidi ya 3000? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii tukiangalia kisa hiki kinachofanana na filamu za kutisha. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hili halikuwa tukio la kawaida na wala Dr. Emmanuel asingeweza kukaa kwenye kijiji ambacho kimejaa maiti na mizoga ya wanyama. Hivyo akakimbiza baiskeli na kwenda kutoa taarifa katika ofisi za serikali zilizokuwa katika mji wa Wum. Baada ya mamlaka kupata taarifa hiyo, wakaandaa wataalamu wa afya kwenda, na taarifa ikazidi kupanda kwenye mnyororo wa mamlaka, na ndani ya muda mfupi ikamfikia rais wa Kameruni wakati huo Bwana Paul Biya, ambaye aliagiza wataalamu wa kutosha kwenda kufanya uchunguzi wa jambo hilo haraka sana. Kutokana na barabara kuwa mbaya kuelekea kijijini Nyos, iliwachukua masaa kadhaa kufika. Baada ya kufika, hawakuamini kuona watu wamekufa kwa namna ile. Ilikuwa jambo la kushangaza sana. Kwa haraka wataalamu wakahisi huenda ni ugonjwa fulani wa mlipuko, lakini walipotazama miili yao waliona ni kama kuna vitu fulani vya rangi nyekundu kama mafuta mafuta kwenye midomo na pua zao, na hapo ndipo wakagundua kuwa watu hao walikufa kwa kukosa hewa. Hilo nalo liliacha maswali. Inakuwaje watu wanaoishi kijijini tena kwenye miti mingi na hewa safi wafe kwa kukosa hewa? Uchunguzi ukazidi kuendelea. Kutokana na kawaida ya kutokea magonjwa ya mlipuko huko Cameroon, wataalamu walihofia yawezekana kuna ugonjwa mpya umezuka. Hivyo ili kutoruhusu nafasi ya watu wengine kupata ugonjwa huo, serikali ikaamuru miili ya watu hao waliokufa iteketezwe. Hivyo Rais Paul Biya akaagiza wanajeshi kwenda kufanya kazi hiyo, huku mitambo ya barabarani ikichimba mashimo makubwa kwa ajili ya kufukia mizoga ya wanyama. Wakati uchunguzi ukiendelea, wataalamu waligundua kuwa takribani watu 300 walinusurika. Watu hao walikimbizwa hospitali ya karibu katika kijiji cha Nkambe ambako waliwekwa chini ya uangalizi mkubwa. Watu hao walikuwa wakisumbuliwa na kizunguzungu, shida ya kupumua vizuri na walikuwa na mabaka fulani mwilini. Na jambo linalofanana kwa watu hawa ni kwamba wakati tukio linatokea, walikuwa katika mashamba ya kijiji yaliyo kwenye vilima. Watu hawa walikuwa muhimu sana, kwani wao ndio mashahidi wa kile kilichotokea. Wakati wakiendelea kuwahoji, serikali ikaagiza watu walio katika vijiji vya karibu wahamishwe wapelekwe kwenye makambi yaliyo mbali fulani. Watu zaidi ya 4000 wakahamishwa. Haikuchukua muda, habari ikafika kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, na hapo ndipo misaada ya chakula, dawa na mahitaji mbalimbali vikaanza kupokelewa Cameroon. Wataalamu wa afya pia walifika nchini humo na kutoa msaada wa kimatibabu kwa watu waliopona. Lakini pia watafiti kutoka nchini Marekani wakafika ili kuweza kufanya uchunguzi kwa kina ili wajue nini sababu ya tukio hilo.
Baada ya wataalamu kuchunguza, wakagundua vifo hivyo vilisababishwa na ziwa Nyos ambalo lilikuwa katika eneo la kijiji hicho. Ziwa hili ni zuri sana na maarufu, lakini hakuna aliyeamini kuwa linaweza kusababisha mauaji mengi kiasi hicho. Na kila mtu alitaka kusikia kutoka kwa wataalam, ziwa hilo limesababisha vipi? Baada ya kusikia kuwa chanzo ni ziwa, viongozi wa kijadi nao wakaja na majibu yao. Wakadai kuwa hiyo ni laana, kwani miaka 3 nyuma kuna chifu wa ziwa hilo aliumwa sana. Akiwa kitandani, akaagiza kwamba akifa basi ng'ombe wake mzuri kabisa atumike kutoa sadaka kwenye ziwa hilo. Lakini baada ya chifu kufariki, ndugu zake hawakufanya hivyo. Badala yake wakatoa ng'ombe mdogo tofauti na yule aliyemtaka chifu. Hivyo wazee wa jadi wakaamini kuwa chifu huko aliko amekasirika na ziwa hilo limelaaniwa, ndiyo maana kumetokea majanga hayo. Wataalamu wao walikuwa na majibu yao. Kwanza kabisa waligundua rangi ya ziwa imebadilika kutoka kuwa bluu bahari mpaka kuwa nyekundu. Lakini pia waligundua kuwa watu wengi waliokufa ni wale waliokuwa katika maeneo yaliyopakana na ziwa. Kadiri walivyosogea umbali mrefu kutoka kwenye ziwa, idadi ya vifo ilizidi kuwa ndogo, lakini karibu na ziwa vifo vilikuwa vingi sana. Katika maelezo yaliyochukuliwa kwa watu walionusurika, walidai kwamba wakiwa shambani walianza kusikia sauti za miungurumo ya ajabu kutoka kwenye ziwa. Baada ya miungurumo hiyo kukatokea sauti kama mlipuko fulani, kisha harufu kali kama ile ya mayai yaliyooza au ya unga wa risasi. Na hilo ndio tukio la mwisho wanalikumbuka, kwani wengi walianguka na kupoteza fahamu. Hii iliwapa wataalam kila sababu ya kuendelea kufanya uchunguzi zaidi katika ziwa Nyos. Wakati wanafanya utafiti, wakagundua kuwa ziwa hilo limekaa katika bonde ambalo chini yake kuna volkano iliyotulia. Lakini pia ziwa hilo lipo katika maziwa matatu ulimwenguni ambayo maji yake yamechanganyikana na kiwango kikubwa cha hewa ya carbon dioxide. Tofauti na maziwa mengine, maji ya ziwa hili hayachanganyiki, kwani juu kuna lea ya maji yenye joto na chini kuna maji yenye baridi sana ambayo ndiyo yana kiwango kikubwa cha carbon dioxide. Sasa kutokana na kutokuchanganyika kwa maji hayo, hewa ya carbon dioxide inajikusanya kwa chini ya ziwa hilo bila kupata njia ya kutoka. Na kwa sababu kuna kiwango cha hewa kujikusanya kabla haijatoka, basi inapofika wakati kiwango hicho kimefikiwa, halafu haina upenyo wa kutokea, lazima itafute namna ya kutoka kwa nguvu. Sasa wakati hewa inatafuta kutoka, ikitokea mtikisiko kidogo tu katika ardhi, hewa inaweza kutoka kama mlipuko unaoitwa limnic eruption. Mlipuko huu hutengeneza upenyo wa gesi ya carbon dioxide kupanda hewani kwa nguvu, na hicho ndicho kilichotokea kwenye ziwa Nyos. Na watafiti walithibitisha kuwa tukio kama hili lilitokea huko Cameroon mwaka mmoja nyuma katika ziwa lingine liitwalo Manon, ambako kutokana na hewa ya carbon dioxide iliyotoka kwa kiwango kidogo, watu 32 tu walikufa. Lakini hewa iliyotoka kwenye ziwa Nyos ilikuwa nyingi kupita kawaida, kwani baada ya gesi hiyo kufumuka kutoka chini ya maji, ilipanda hewani na kutengeneza wingu fulani zito ambalo lilisambaa mpaka kijijini. Sasa hewa ya carbon dioxide ipo katika mazingira yetu, lakini hii iliyotoka ziwani ilikuwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha kufanya hewa ya oxygen kutosaidia kuendesha uhai wa viumbe. Kwa hiyo wingu hilo la hewa ya carbon dioxide liliposambaa kwenye vijiji hivi, watu wakakosa hewa safi ya oxygen, hivyo wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Ili kushughulikia tatizo hili, wataalamu waliamua kutengeneza mfumo fulani wa kutumia mabomba ambayo yataruhusu hewa ya carbon dioxide kutoka chini ya ziwa Nyos kabla haijajikusanya kwa kiwango kikubwa. Na baada ya kuweka mitambo hiyo, wamekuwa wakiibadilisha kila baada ya miaka, na imepita miaka mingi tukio kama hilo halijatokea. Hii inaonyesha kuwa mitambo hiyo inafanya kazi vizuri. Jambo moja ambalo mpaka leo wanasayansi wameshindwa kujua ni nini kilisababisha mfumuko wa hewa, kwani lazima kulitokea kitu ambacho kilichochea hewa hiyo kutafuta njia. Asante kwa kutazama video hii. Nina imani umejifunza jambo. Hivyo kama unapenda kutazama video kama hizi zaidi, tafadhali like ili niweze kujua unazipenda, lakini pia unaweza kusubscribe ili nitakapoziweka kwenye chaneli hii basi upate ujumbe kuwa kuna video imewekwa. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.